Nataka nikufundishe kujiondoa katika nira ya kuchelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kujiondoa katika nira ya kuchelewa. Kwa wale wanaoandika, andika somo kujiondoa katika nira ya kuchelewa. Hebu sema kujiondoa
Kujiondoa katika nira Ya kuchelewa.
katika nira ya kuchelewa. Nani anaweza kaniambia nini maana ya nira? Nira. Nira, nira. Sio kwa nasema kujiondoa kwenye nira alafu uelewi. Nataka twende tu pole pole. Nira ni nini? Dada pale, huyu hapa mtumishi wa Mungu. Naona anafikiria vizuri kabisa. Niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Mungu akubariki sana. Nira ni nini? Hata ukisema ni viatu vya mchungaji uko sawa. Sema tu vile Mungu anakuambia. Nira ni nini? Mnisaidie mic nyingine twende vizuri kwa sababu kama nitaenda kichwa kichwa naweza nira ni nini mtumishi wa Bwana? Haujui. Nira ni sijui. Bwana asifiwe. Mpigieni makofi.
Amen.
Haleluya. Amesema nira ni nini? Sijui. Ina maana kama ningeendelea kichwa kichwa nafundisha kuhusu nira, huyu mwamba ningemwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ningesema nira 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 ni nira, huyu jamaa ningemwacha. Mungu akubariki kwa kunisaidia kuelewa kwamba uelewi na umesema ukweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Alafu jipigie makofi. Na makofi. Jipigie tu makofi. Jipe favor kwamba sijui. Piga makofi mtumishi wa Bwana. Basi mpe maiki atuambie nira ni nini, kwa sababu ya mgini anajua. Mimi napenda tuende pamoja. Nira ni nini? Ajui. Basi jipigie makofi kwa kutokujua. Mungu akubariki pia. Bwana asifiwe. Napenda tuende pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Kujiondoa katika nira ya kufanyaje?
Ya kuchelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nira ni kamba.
Yes.
Sema kamba.
Kamba.
Unazifahamu kamba za katani?
Yes.
Unajua kamba za katani mama mtumishi?
Yes.
Unazifahamu kamba za katani? Sasa ile katani kubwa, ulishaenda baharini? Ulishaona meli? Nanga unafahamu nanga? Nanga. Okay. Katani ni kamba ambayo inafumwa kutokana na mti na jani la mkatani. Kamba ile ni ngumu. Sasa katika ile kamba, ili utengeneze nira, unatengeneza kamba kadhaa, unaziunganisha kwa pamoja ili ile kamba isifanyeje? Isiwe rahisi kufanyaje? Kukatika. Kwa hiyo nira ni kamba ambayo haiwezi kukatika kwa staili yoyote ile. Ndio maana ukienda wakati meli inafika mwisho, inakwenda kutua, mara nyingi wanachukua nira. Bwana asifiwe. Wanachukua ile nira inaitwa ni kamba ngumu sana, wanarusha kwa sababu wanajua ile meli ikishafungwa na ile nira haiwezi kuachia, haiwezi kuondoka pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nira ni kamba ngumu sana ambayo ikishafunga haiachii kirahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha tuna nira nyingi ambazo zimetufunga. Kuna kamba nyingi ambazo zimetufunga tusifanikiwe. Mwingine umefungwa usiolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada mmoja tukawa tunafanya maombi. Tunafanya maombi, ni mrembo, ni mzuri, ana sura nzuri. Lakini kazalishwa mtoto wa kwanza nyumbani. Kazalishwa wa pili, kazalishwa wa tatu, anakwenda wa nne. Alafu cha ajabu sasa uone nira aliyokuwa amefungwa nao, ya kwamba anapata wachumba wanamchumbia kawaida. Tunataka tukuoe. Wanaenda vizuri, wanafurahi, wanafurahi, baby I love you, I need you, I love you. Vitu vinaenda. Ikifika wakati akibeba mimba, ikifika mwezi wa 7 inaenda mwezi wa 8, wale jamaa wanamwacha. Kwa hiyo amepambana na mtoto wa kwanza kwa kamba hiyo, mtoto wa pili kwa kamba hiyo, mtoto wa tatu kwa kamba hiyo, mtoto wa nne akaja madhabahuni akaniambia, mchungaji, hapana, hii sielewi, sielewi. Kaambia uelewi nini? Nilipoomba Mungu akanifunulia, huyu amefungwa nira. Ana kamba ambayo imekamata maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba ni kweli kabisa utazaa, lakini hutofurahia ndoa. Hawa watoto hawatalelewa na baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukamuomba Mungu. Sasa tukiwa katika maombi, imefika mwezi wa 8, ananiambia mchungaji, nikikuonyesha message utalia. Na message zake mpaka sasa ananiambia mchungaji, mimi nimefika mahali huyu mwanaume nataka nimuache. Yeye mwenyewe anasema nataka nimuache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibilisi akainua kitu fulani. Wazazi wakawa wanamfuata yule binti.
Wanamwambia wewe umechukua kijana wetu, kijana wetu wewe ni mkubwa, huyu ni mdogo, una watoto wanne alafu huyu hana mtoto hata mmoja. Kwa hiyo vitu vikaanza kuinuka. Akaniambia mchungaji, nashambuliwa kila kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia mchungaji, nataka niachane na hivi vitu, aidha nife tu niondoke duniani. Ni nira imefunga maisha yake. Na usipojielewa unaweza kutembea umbali mrefu, na shetani ni mjanja, anakuacha utembee, anakuacha uende, kama ni safari utaendelea, lakini na yeye yuko nyuma anakwambia niko, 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 niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea lakini mguuni mwako una kamba. Unatembea mikono yako imefungwa kamba, lakini Ibilisi amekuachia ni kama uko huru lakini umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
La Mungu linasema ni mateka walio huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mioyoni mwao wamejawa na majonzi, lakini hawatambui ni nini. Nataka leo tumuombe Mungu asubuhi ya leo, tumwambie Mungu atuondoe katika nira ya kuchelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisaidie kusema amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nira ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi umeyatarajia kwenye maisha yako. Tarajia vitu vingi. Na kwa watu kwa wahubiri wa siku hizi tunaandika chini ya kwamba andika njonzi zako zote unazozitaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Andika tu, unaandika, unaandika, nataka gari, nataka nyumba. Na tukifika hapa tunasema Mungu akinibariki nitaruka kama tai. Tunacheza, tunaruka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kuruka ukitoka pale kwenye mlango, nataka nikwambie unakutana na ile ile nira iliyokufunga, unatembea nayo tena. Lakini kanisani tuliimba pamoja, tukacheza pamoja, tukafurahi pamoja, lakini kuna nira fulani inakungojea mahala fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikwambie, pasipo kuelewa, pasipo kutamani kujifunza, unaweza ukatembea mwendo mrefu sana, lakini hujui unakoelekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianzisha safari hapa unaenda Sinza, lazima uwe unapajua Sinza. Ujue gari la Sinza ni lipi, utapanda gari hili. Lakini kwa mfano labda Sinza ni huku, ukapanda gari linaloelekea huku, utaelewa? Si lazima urudi uulize. Kwa hiyo kuna elimu ya kawaida ya kibinadamu ya kukutaka wewe uelewe kile ambacho unatakiwa kuelewa. Kwa hiyo niko mahali hapa kukuelezea ya kwamba yamkini kuna mahali unachelewa. Yamkini kuna mahali huduma yako inacheleweshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mpiga kinanda mzuri, ni mwimbaji mzuri, una sauti nzuri, lakini unaimba sana na watu wanabarikiwa, lakini maisha yako ni 0.0. Bwana asifiwe. Tunaitafuta mmoja hatuioni kwenye maisha yako. Unafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini unaishia tu kupata 200, 300. Ukisema unasema mwezi huu, tukianza kujadili mwezi wa kwanza ulipofika, ulisema mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko kwangu, na ukatamka kabisa ya kwamba mwaka huu nataka kubadilisha atmosphere ya maisha yangu.
Yes.
Nataka kubadilisha kitu fulani. Lakini tunaenda mwezi wa 12, tukikuuliza mwaka huu umefanya nini, utatuhesabia magauni matatu ulionunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kweli tukikuita hapa utasimama utashuhudia, kwa sababu ni muujiza Mungu amefanya.
Yes.
Lakini kimitazamo ya mwanzo unajiuliza, je, kuna kitu nimeongeza kwenye maisha yangu zaidi ya kwamba nimepoteza muda? Bwana asifiwe. Maana kupoteza muda ni kufanya kitu ambacho hakina matokeo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho hakina matokeo kwenye maisha yako ni sawa na kupoteza
muda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisaidie tu kusema ni sawa na kupoteza Jambo lolote.
muda.
Hata ukija kwenye ibada hapa ukakaa ukaniangalia alafu usinielewe, unapoteza
muda.
Bwana Yesu asifiwe. Hesabu tu muda wako kwamba anapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya hakikuletei matokeo kwenye maisha yako ni kupoteza muda. Bwana akusaidie sana.
Amen.
Tukomboe nyakati. Tukomboe nyakati. Wakati kama huu ni wakati ambapo injili imemwagwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yoyote yule anayetaka injili itamwingia. Kwa sababu ukienda Instagram utakutana na injili. Ukienda YouTube utakutana na injili. Kwa hiyo injili ipo. Bwana asifiwe. Ni wewe tu kuamua ya kwamba mimi sasa wapi nilipo. Asubuhi nimekuta mtumishi hapa anafundisha moyo wa toba.
Nikafurahishwa sana kwa sababu nimetiwa moyo sana na mwalimu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu anakumbusha haya haya tunayojifunza.
Amina.
Tusipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujikwamua katika nira ya kuchelewa. Bwana akusaidie sana.
Amina.
Bwana akusaidie sana.
Amina.
Kuna kucheleweshwa. Una huduma kubwa lakini inacheleweshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Una biashara kubwa na Mungu tayari ameshakwambia wewe una biashara kubwa. Kwa hiyo hata mitembeo yako unatembea kibiashara kubwa lakini huifikii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Una mitizamo mikubwa kwenye future yako. Nikiangalia tu kwa picha ya kawaida ya kanisa hili lina mitizamo mikubwa mno. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna makanisa mengi hata kuiona ile skrini kama ile pale. Mimi namshukuru Mungu najiona mimi yule pale. Bwana asifiwe. Yule yule.
Amina.
Na nikifanya hivi najiona. Bwana asifiwe. Najiona mimi yule pale.
Amen.
Nimezunguka makanisa mengi hawana hii neema. Bwana asifiwe. Ni dhahiri ya kwamba mna baba ambaye ana maono makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana maono makubwa. Na wanaye sasa wanapokuja, kuna wakati unaweza ukaja lakini usione kile anachokiona yeye. Kwa sababu kamba iliyokufunga ni kamba ambayo haikufikirii wewe kwenda mbele, ila inakufikiria kukuzuia hapo ulipofika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa limefungwa katika hiyo nira. Watumishi wengi wamekamatwa hapo. Huduma nyingi zimekamatwa hapo. Biashara nyingi zimekamatwa hapo. Unafanya mark time, unakimbia pale pale, unakimbia ni kana kwamba uko spidi 200, tukikukutana wewe, lakini spidi yako ni sawa na mwendo wa kobe. Bwana asifiwe. Umefungashwa yani kama unaenda slow motion namna hii, kama unaenda hivi. Bwana asifiwe. Hakuna sehemu unaenda. Haujawahi hata kujiuliza hivi, Mungu, mimi toka kweli sasa hivi na miaka 30, 32, 33, 27, 28, 29, 40, 46. Juzi nikawa namwangalia kijana mmoja yuko China, akawa anawatangaza marafiki zake, anawaambia ya kwamba huyu ni kijana mmoja ana miaka 17, anamiliki gari inaitwa Lamborghini. Yule sijui ni kijana ana miaka 12, anamiliki sijui hiki na hiki, anamiliki kiwanda, anamiliki hiki, anamiliki hiki, anamiliki hiki. Ukirudi katika Biblia tumetamkwa ya kwamba nendeni mkafanyaje, mkamiliki. Alafu tukikaa tukakuuliza, mama, unamiliki nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Tatuambia unachomiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nataka uandike hiki kitu. Kucheleweshwa ni mfumo wa ibilisi kunyanyasa maisha yako. Andika tu kwamba kuchelewa ni mfumo wa ibilisi kunyanyasa maisha yako. Kuchelewa ni mfumo wa shetani, ibilisi, chochote utakachoweza. Shetani ana majina ya ovyo ovyo mengi. Kuchelewa ni mfumo wa ibilisi kunyanyasa maisha yako. Hebu sema kuchelewa ni mfumo wa ibilisi kunyanyasa maisha yangu.
Ni mfumo wa ibilisi kunyanyasa Maisha yangu.
Hey, ni mfumo ameutengeneza ili akunyanyase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mfumo. Kwa mwenye Biblia nisomee Mithali 13 mstari wa 12. Utaona hapo kuna jambo limeandikwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali
13 mstari wa 12.
Mithali 13:12, neno Bwana nasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo hugua.
Hapo hapo. Kilichotarajiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kilichofanyaje?
Kilichotarajiwa.
Kilichofanyaje dada pale? Kilichotarajiwa. Ulitarajia mwaka huu ninaolewa. Na tukaja hapa tukakuwekea mikono. Na tulipokuwekea mikono mbele ya madhabahu, ukatarajia, ukatoa na sadaka ya shukrani, kumwambia Mungu, napanda mbegu yangu hapa. Dada mmoja akasema, Mungu, mimi naachana na mambo ya wokovu.
Kaachana nayo. Kuna mambo alipandikiziwa mengi, akatarajia ya kwamba nakwenda mahala pale, kwa sababu alisikia kwenye redio anasema njoo uokoke upate magari, njoo uokoke upate majumba, njoo ufanye vitu fulani. Akapandikiziwa vitu vingi. Kwa hiyo amekuja kanisani sasa, anategemea atakuta gari lake limepakiwa pale. Kwa hiyo ametarajia matarajio fulani kuyakuta kanisani. Mwingine amekwenda kanisani anategemea nitapata mume, nitapata mchumba, nitapata hiki na kile, nitaishi hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kilichotarajiwa kikikawia, moyo ufanyaje? Moyo unaugua. Moyo unaanza kuugua magonjwa. Kumbe magonjwa mengine tunayoumwa ni majeraha ya moyo. Yamesubiri sana matarajio, yamesubiri sana matarajio, lakini kila tulichokitarajia kwamba kinakuja sasa akiji. Kwa hiyo moyo unaanza kufanyaje? Kuugua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni majeraha mangapi umeyapata kutokana na kusubiri sana? Umesubiri asubuhi mpaka jioni, haujaona picha yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama mmoja akawa anauza samaki. Amepanga samaki zake pale vizuri kabisa. Anasubiria wateja waje, wateja hawaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amezipanga pale, na asubuhi aliamka kwenye morning prayer asubuhi, akaombea biashara yake, akamwambia Mungu bariki kazi yangu. Na akafanya, alikuwa na kamia mbili kake akakadumbukiza pale kanisani. Alafu hakuna matokeo. Amekaa njia panda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Ulichokitarajia kuja kikichelewa, moyo unafanyaje?
Unaugua.
Moyo unaugua. Maumivu na majeraha ya moyo hayawezi kuthibitika kwa macho ya kawaida. Changani dude ni mtu unakutana naye anatembea, unashangaa ninatembea niko namna hii, alafu ghafla unanikuta tuko njiani napiga shit. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unashangaa mtu yuko busy anatembea anatembea, kama ah. Bwana asifiwe. Unajiuliza huyu mtu anatembea anafikiria nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu humu ndani vinajikoroga, anategemea matokeo fulani. Unaanza kuhesabu, mtu unamkuta yuko barabarani anahesabu vidole 1 2 3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Sasa vidole hivi ni vingapi wapendwa?
Ni vitano.
Toka umezaliwa huyu mtu havijui vidole vyake kama ni vitano, mpaka anatembea anahesabu vidole 1 2 5, hajui. Kuna haja gani ya kutembea anahesabu vidole? Ni dhahiri huyu mtu ana maumivu yanamtafuna polepole ndani ya moyo wake.
Amen.
Ametarajia mambo fulani alafu hayaoni kwenye maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yamkini kuna matarajio fulani umeyatarajia sana, umetarajia alafu umeomba sana kwa Mungu. E Mungu nipe gari, e Mungu nipe nyumba, e. Na kuna wakati tunabadilisha sauti, unatoa hata sauti na kumtisha Mungu, ukizani kwamba Mungu atatishika na sauti. Lakini hapana, ulichokitarajia ndicho kinachokuumiza. Unaumia kwa ajili ya matarajio. Biblia inasema jawabu la ulimi latoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Latoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Lakini anasema maandalizi ni ya nani? Ni ya kwangu mimi. Mimi ndo najiandaa kupokea kile ambacho Mungu lakini jawabu linatoka Sasa unajiuliza ni Mungu gani asiyejibu?
kwa Bwana.
Huyu Mungu hebu na ujibu. Yesu akafika mahali akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje?
Umeniacha.
Kwa nini alisema umeniacha? Kwa sababu alitarajia kuna msaada utatokea, alafu ghafla hauoni msaada. Bwana akusaidie sana. Unatarajia matokeo kwenye jambo fulani, alafu ghafla yale matokeo huyaoni. Ulichokitarajia, ulichokingojea kwa muda mrefu kikikawaida, moyo unafanyaje?
Unazimia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo unaumia kwa kuhitaji tu ya kwamba nipate kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kusudi uweze kujinasua hapo, lazima ujifunze jambo moja. Utambue ya kwamba kuna roho ya kucheleweshwa ambayo Ibilisi anaitumia tu kama nila. Bwana asifiwe. Ameitumia tu kama mtego wa kukusumbua. Bwana asifiwe. Ndio maana nikaanza kusema ya kwamba kuchelewesha ni mfumo wa Ibilisi kunyanyasa maisha yako. Kwa sababu anajua kama ukiomba sana itafika mahali utakata tamaa. Kama ukifunga sana utafika mahali ukate tamaa. Kwa hiyo utaacha kuomba, utasema na vya kuomba na viacha.
Na vya kufunga na viacha, kwa sababu kama nimefunga juzi, nikafunga jana, nikafunga na leo, na sasa hivi nimefunga leo, leteni ugali na samaki nigonge. Bwana asifiwe. Kwa sababu si umechoka. Na kawaida ya mwanadamu huwa na maisha ya kuchoka. Tuna kawaida tu, tunafika mahali tunashindwa kusogea, tunachoka tu. Tuliyoyahitaji hayapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ujifunze kuomba maombi ya kujinasua katika hiyo nira.
Amen.
Hiyo nira imeangusha watu wengi. Ukiona kanisa linafika mahali linafungwa, ni nira ya kucheleweshwa ilitupa pale. Sio kwamba hawajui kuomba, wanajua kuomba, lakini walisahau ya kwamba kuna mahali walikuwa wanataka kwenda, kuna njia walitakiwa kupita, kuna mahali walitakiwa kutenda, kuna vitu lakini ibilisi katikati akaanza kuwapitisha huko na kule. Ukisoma habari za wana wa Israeli, sitozisoma. Unaangalia ukifuatisha ramani ya kutoka Misri kwenda Israeli ni almost masaa 3 kwa gari. Sasa wao walitembeaje miaka 40? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni dhahiri kuna namna fulani walikuwa wanatafutwa wakate nini? Tamaa. Na ndio maana unakuja kuangalia kizazi kilichoingia katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi ya kwamba ni nchi ya baba zao. Kizazi ambacho kiliona matendo makuu ya Mungu chote kiliishia jangwani. Kilichokuja kuingia asilimia kubwa ni wale ambao walianza kusimuliwa habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapewa ya kwamba alikuwepo Musa. Bwana akusaidie.
Amen.
Wakasimuliwa kwa sababu Musa anaondoka, wengine ni watoto kama yule pale. Kwa sababu miaka 40 ni miaka mingi. Wengine walikuwa wazee. Kumbuka wanatoka Misri, wengine ni watu wazima. Na wameahidiwa, wamebeba jukwaa kubwa, wamebeba sanduku la agano kwa miaka na miaka. Wanasema tunaelekea wapi? Kanaani. Sasa Kanaani haionekani. Kanaani haionekani, zaidi na zaidi ni vita tupu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nataka nikwambie, kilichotarajiwa kikipotea, moyo unafanyaje?
Unaugua.
Unaugua. Wakaugua sana mioyoni mwao kwa sababu walitarajia wanaelekea wapi? Kanaani. Walitarajiwa kuna mahali wanaelekea. Wakaanzisha huduma wengine. Wakaanzisha huduma wakizani ya kwamba ghafla itatoa matunda. Lakini huduma imeenda imeenda, inafika mahali inaanza kuwa mzigo kwao. Unashangaa aliyoanza anakimbia, anaanza kutembea hivi. Bwana asifiwe. Anaanza kukutana na watumishi, anawajificha. Ulijua ukiokoka tu ya kwamba utaanza kuishi maisha ya luxury. Lakini unapookoka ndo sasa ni kama umefungulia boma. Nataka nikwambie kuna nira inatumwa, nira ya kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima umuombe Mungu maombi ya kujinasua katika hiyo nira. Utagunduaje ya kwamba ninachelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima moyo wako ukuambie ya kwamba kuna aina mbili za kuchelewa. Kuna kuchelewa kwa kimungu na kuna kuchelewa kwa kipepo. Ni shetani kabisa anakusudia kukuchelewesha, kwa sababu anajua kama utaenda kwa spidi uliyoanza nayo kuna matokeo makubwa. Sasa na wewe kwa sababu umejisahau, ulianza mbio kabla haujajichunguza kwamba uwezo wangu wa kupumua ni kiasi fulani, ukaenda bila kutizama, na kwambia utajikuta unakimbia sehemu kama hii hapa, na mwisho wa siku unaanguka, unafika kule una meno. Hatimaye unafika kule ukiwa kichekesho, watu wakiangalia wanacheka, mimi una meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue tu ya kwamba hata kama ninakimbia mbio zangu, hata kama ninafanya biashara, huwa kuna nira za kucheleweshwa ambazo hizi ndio zinafuatilia maisha. Bwana asifiwe. Hizi ndizo ambazo zinatupambania asubuhi na jioni. Ibilisi yeye kazi yake ni kurusha wakati wewe umelala, yeye anatega tu. Yeye anatega tu. Ukifika pale ukakakwaka moja ukatembea nako, anabana kale kanira kana kufunga. Kwa hiyo utajikuta unatembea lakini unazungukia pale pale. Ni sawa na kuku ambaye amefungwa kamba. Pale pale alipo watamrushia chakula atakula, lakini hawezi kutoka pale alipo. Na wewe ni kama hivyo, unasema ni kweli napata chakula, napata riziki, lakini mengineyo hamna. Siku ukipata 100,000 linaibuka deni, vikoba vinaamka, unadaiwa. Siku ukiuza biashara ikaisha, ni siku moja kati ya siku 20, umepata faida ya shilingi 21,000. Shilingi 9,000 unaziweka chini zinaliwa na panya, shilingi 700, 8,000 zinaliwa na panya, unabakiziwa buku. Unajiuliza, jamani, huyu panya alijua nini? Huyu panya ilikuwaje kuwaje? Mama mmoja akawa anauza samaki. Anauza samaki, anauza samaki kwa muda mrefu. Amefunga samaki wake, amemaliza, ameuza, amemaliza, anarudi nyumbani. Akiwa amefunga pesa zake hapa kwenye kanga.
Ghafla akafika nyumbani akaweka pale kalala. Alipolala akajisahau, panya akaja akachukua pesa zote akala. Mama anaamka asubuhi anakuta kila pesa ina tundu, ina jicho. Bwana asifiwe. 1000 ina jicho, buku mbili ina jicho, hela zote. Na panya unajua alivyo mharibifu, anakulaga vile vitu vya maana, chwa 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 chwa. Bwana asifiwe. Bwana akusaidie. Machungu yakamwamka huyu mama, akachukua na zile hela akazichana chana akazichana chana. Alafu alipomaliza akasikia jamaa anapita yule wa benki, tunanunua pesa ambapo zilizoharibika na nini, alishazichana chana. Bwana asifiwe. Uchungu ulimjaa moyoni. Bwana akusaidie sana.
Amen.
Nataka nikwambie, kujinasua kwenye mtego huo lazima uamue wewe mwenyewe ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema kuna aina mbili za kuchelewa. Kuna kuchelewa kwa ibilisi kunakosababishwa na shetani, na kuna kuchelewa kunakosababishwa na anga au mbingu. Mbingu zenyewe zinaamua kucheleweshwa. Utagunduaje hapa anacheleweshwa kimbingu, hapa anacheleweshwa katika hali ya kawaida? Kawaida Mungu akiwa anakuchelewesha huwa ana tabia zake mbili kubwa. Cha kwanza, anakuwa anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Mungu anapokuchelewesha ni kwamba anakuwa anafanyaje? Anakuwa anakufundisha. Kwa wale wanaoandika, anakuwa anakufundisha kwa sababu kuna mahali anataka uende. Sasa na ukikurupuka ukaenda moja kwa moja utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapokuchelewesha anakuwa anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa makusudi yake uchelewe, ili kusudi uweze kutimiza agano na nani? La Mungu. Soma historia ya Zekaria na mke wake. Wakati Mungu amewapa ahadi ya kwamba mtapata nani? Mtoto. Hebu sema mtoto.
Mtoto.
Sema mtoto.
Mtoto.
Mungu amemwambia mtapata nini?
Mtoto.
Wametembea katika hiyo baraka, wamebeba sadaka zao wakiwa makuhani, wanakwenda mbele za Mungu wakifurahi, wakishangilia kila mara wakitoa sadaka. Ila mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa nne ukaendelea. Wao hawakuacha, waliendelea kwa sababu ndani ya mioyo yao walikuwa na Roho Mtakatifu akiwashuhudia. Na Mungu alijua ninachelewesha kumwachilia huyu mtoto Yohana kwa sababu moja. Sababu ya kwanza, kwa nini Yohana alichelewa kuja? Wakati baba zake walianza kuomba wakiwa kuanzia na miaka 17, 12 huku wanaomba Mungu awape mtoto. Sasa mpaka miaka 80, 70 hawajapata mtoto. Kwa nini? Na wakati hawa ni makuhani wanasimama kwenye madhabahu ya Bwana. Sababu ya kwanza, Mungu asingeweza kumwachilia Yohana kabla ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yohana alikuwa anatengeneza njia ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kusudi la hao watu kupata mtoto, kwa sababu tumbo lao lilikuwa limebeba kitu kikubwa ambacho kinakuja kutengeneza njia ya nani? Ya Bwana. Sasa ili njia ya Bwana itengenezwe, ni lazima wapite katika njia ya kuchelewa, ili kusudi wapate muda wa kuomba, wapate muda wa kumwombea yule mtoto, wapate muda wa kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya pili, unakuwa unaandaliwa. Anakuwa anakuandaa. Anakuandaa ya kwamba hata utakapopita katika moto, katika mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo yanakusumbua moyo, umeandaliwa vizuri. Umeandaliwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Ya kwamba kila kitu amekifanya kwa wema wake na kwa wakati wake. Kwa hiyo ameachilia huo wakati upite ili kusudi kuna kitu fulani ujifunze ya kwamba hii ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Bwana akusaidie sana.
Amen.
Bwana akusaidie sana.
Amen.
Na ukisoma katika Zaburi ile ya 14, 144 ule mstari wa kwanza, utaona pale, kwa mwenye Biblia anisomee. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Mungu anakuwa anakuandaa. Mungu anakuwa anafanyaje? Mungu anakuwa anafanyaje? Mungu anakuwa na unachelewa kwa sababu Mungu anafanyaje?
Soma mtumishi wa Mungu.
Zaburi ya 104.
144. Zaburi ya 144 ule mstari wa kwanza.
Zaburi 144 mstari wa kwanza.
Yes.
Neno Bwana sema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, aifundishaye mikono yangu vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema na ahimidiwe. Afanyeje wapendwa?
Ahimidiwe Bwana.
Afanyeje wapendwa?
Ahimidiwe Bwana mwamba wangu,
Aifundishaye
mikono yangu vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, wakati wewe unadhani unachelewa, kumbe Mungu anakuwa anakufundisha kufanyaje? Kupigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapita katika moto huoni matokeo, lakini kinachotokea ni kwamba Mungu anakufundisha kufanyaje? Kupigana. Anakufundisha kupigana. Biblia inasema Daudi alipigana vita 66. Amepigana asubuhi mpaka jioni 66. Lakini mwisho wa yote kuna watoto wake kule wanakuja kujifurahisha, wanasema baba yangu amepigana vita zote na kuhakikisha adui wote wako chini ya nini? Ya miguu. Sasa nitamjengea Mungu nini? Hekalu. Wanajenga hekalu kwa sababu ya vita za nani? Za baba yao. Leo watoto wako wanajivunia nini wewe kuwepo duniani? Wanajivunia nini maisha yako wewe? Wanajivunia nini maisha yako? Hawa watoto wa Daudi walijivunia kwa sababu baba yao alipigana nini? Alipigana vita. Alipigana vita kuhakikisha umasikini kwenye nyumba ya Daudi haupo. Suleimani anakuja kuwa bilionea, anakuja kuwa tajiri kuliko matajiri wote duniani kwa sababu alikuta baba yake amemaliza vita. Anasema mashariki hakuna vita, kaskazini hakuna vita, nyuma yangu hakuna vita. Sasa nitamjengea Mungu nini? Anajenga hekalu kwa sababu ya vita alivyopigana nani?
Baba yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapigana vita zipi? Unapigania watoto wako namna gani vipi? Unawalisisha nini kwenye maisha yako? Watajivunia nini waseme baba yangu alikuwepo? Miaka ya nyuma wakati mzee wangu anafariki alikuwa mwanajeshi. Amekufa sisi tukiwa watoto. Kwa hiyo hapakuwa na maandalizi yoyote. Alikufa tu ghafla fui fui twa, mzee akaondoka. Na hatujui kitu pekee tulichoachiwa, nakumbuka zilikuwa ni suruali zake za kanisani. Sasa na kwa wakati huo zilikuwa ni kubwa. Bwana asifiwe. Alafu inakuja alikuwa mwanajeshi. Najua zamani jeshi kulikuwa sio mchongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wameleta yale manguo ya jeshi, manguo yake ndio tunakawiwa mtoto wake atapewa hii hapa. Sasa mtoto kama yule pale umpe suruali langu unamtakisha nini? Na kwa sababu tulikuwa tuna dhiki kipindi hicho, mambo ni magumu, mama alisema nitaenda kuzipinda, nitazishona, zitawakaa vizuri, ni nguo za baba yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wako utawapa nini? Suruali zako. Vita zako unazipigania nini? Unawekeza wapi? Mapambano yako yanakuwa upande upi? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaposimama katika madhabahu, vita yako ni ipi katika kanisa? Upo hapa kanisani, lakini hakuna kitu ambacho tutakukumbukia hapa. Hakuna. Hakuna kitu. Madhabahu hii inaponena inanenea nini maisha yako? Anasema ahimidiwe Bwana atufundishaye, aifundishaye mikono yangu kufanyaje? Kupigana vita. Ninapigana vita kwa mikono yangu. Bwana anakufundisha vita. Kwa hiyo sio kwamba unachelewa bure, unachelewa kwa sababu uko darasani unanolewa wapendwa.
Amen.
Unafundishwa wapendwa.
Amina.
Huduma yako haiendi sio kwa sababu ya nini, hapana. Ni kwamba Mungu akikupa watu 50, hawa watu 50 yamkini unaweza ukafika mahali ukasimama pale ukatukana watu. Siku moja nikiwa pale ofisini kwangu, kijana mmoja alikuwa na njaa sana. Hebu sema njaa sana.
Alikuwa na njaa Njaa
Sema njaa sana. Akiwa na ubao, tunasema ubao. Ameumwa njaa sana. Nikamuona nikasema huyu ana shida. Nikamwambia sasa una shida, sasa naomba, ni mwandishi mzuri wa nyimbo. Nikamwambia naomba uniandikie wimbo mmoja. Andika, kuna mtu anataka umwandikie nyimbo. Basi yule kijana akachukua kalamu akaandika nyimbo. Alipoandika, kweli Mungu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa ananiomba shilingi 1000, nikamwambia andika. Kamaliza kuandika, nikachukua ile nyimbo nikamtumia yule mtu alikuwa anataka. Yule mtu akasema huu wimbo nimeupenda kuliko nyimbo zote nilizowahi kuandika. Mwambie nimpe shilingi ngapi? Nikamwambia upewe shilingi ngapi? Akasema anipe 100,000. Nikamwambia amesema umpe 100,000. Yule mtu akadhania dola 100. Hapo hapo akatuma dola 100 tap kwenye simu. Ikaingia, na mimi nikamwambia imeingia dola 100.
100.
Kibajeti kwa sasa hivi ni kama 270,000 inachezea huko. 270,000, 200,000 na kitu hapo. Kwa hiyo nikamwambia kwa sababu mimi ndio nimekupa huu mchongo, mimi nitakupa wewe laki ngapi?
Mbili.
Mbili. Afu mimi nitachukua elfu ngapi? 70. Tumekaa pale akasema hamna shida.
Nipe hiyo hela, nipe, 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 nipe. Usichelewe, nipe, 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 nipe. Nikaenda kule nikaitoa kwenye simu nikampa. Sasa si nilimpa tukiwa kwenye M-Pesa, akarudi ndani akiwa amefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawakuta wenzake wenye njaa, akamwambia, nyie mbwa. Bwana asifiwe. Nyie mbwa, nyie mna njaa? Twendeni nikawanunulie chakula. Sasa unajua ukiwa na njaa jina mbwa ulioni. Bwana asifiwe. Hata yale masikio ya mbwa huyaoni. Sasa kuita mbwa unasema ah. Ah. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakaamka wakaenda kula, lakini wameitwa nini?
Mbwa.
Sasa hebu jiulize, wewe ni Mungu, umekaa mbinguni, umepewa ka nafasi ka dakika 2, alafu unamsikia mtu aliyekuwa anakuomba shilingi 100,000 umempa 200,000, alafu anaita wenzie dogi. Unajua unaweza kusema mbwa mbwa kidogo inaweza kuwa na ladha, lakini dogi. Wo wo wo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unawaita wenzio kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza akakupa jambo kubwa, alafu ukafika mahali ukavimba, ukaamka asubuhi ukasema nyote hapa ondokeni, siwataki hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siwataki hapa, hebu nyanyukeni. Mkaamka. Kaa chini, mkakaa chini. Ruka ruka, mkaruka ruka. Mkakuta, tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakuta fedha ambayo Mungu amekupa kwa neema yake, kwa kibali chake unasumbua. Sasa Mungu akiangalia huo moyo, anaamua kukupitisha kwenye sehemu fulani ili kusudi uchelewe. Na unapochelewa kwa nafasi ile, anakuwa anakuminya, anakuminya, anakutengeneza ili kusudi uweze kuwa dhahabu safi.
Amen.
Na mpaka unafika mahali unakwenda kumtumikia Mungu, ukimkutana mchungaji aliyefanikiwa. Wengi wanafanikiwa mpaka migongo imepinda hivi. Unakuta mchungaji anasimama kwenye madhabahu hapa ananena maneno mawili, Mungu ni mwema, wapenda. Mpaka mnaona kanisa lina watu 10,000, Mungu ni mwema. Wengine sauti hata huwa hastoki. Bwana asifiwe. Bwana, kwa sababu gani? Hali usiku kucha alishinda kwenye madhabahu anaomba. Akafunga mchana asubuhi na Bwana Yesu. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi kufikia mafanikio ya kimungu mpaka Mungu amekuhakikisha. Amehakikisha ya kwamba wewe ndiye aliyekukusudia.
Amen.
Na akiona kuna urahisi wa kukufikisha ni rahisi tu, anakupa ni gift, wewe nenda, kwa sababu anajua moyo wako uko sawa. Lakini akikutizama utatuita mbwa, anasema oho, mimi sijawahi kuumba mbwa. Nimeumba mbwa kama mbwa, mwanadamu kama Kwa hiyo anapunguza vitu.
mwanadamu.
Unakuta unapiga mark time, unakimbia, unakimbia, una mawazo mazuri ndio, una fikra nzuri ndio, una maono mazuri, lakini hayaendi spidi. Sio kwa sababu gani? Moyoni mwako huku unaweza ukaita watu mbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukalisha watu kunguni. Unaweza ukafanyisha watu vitu vya ajabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe lazima ujue ya kwamba ninacheleweshwa kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini nije kwa haraka haraka, nafasi ya pili. Adui akikuchelewesha lengo lake inakuwa ni nini? Cha kwanza ni kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Huyo ni shetani. Ukiona anakuchelewesha, cha kwanza ataondoa roho ya hofu ya Mungu. Anaondoa, unakuwa ni muoga muoga tu, yani una hofu. Lengo tu ni kwamba akutishie, akuondoe kwenye nini? Kusudi la nani? Kusudi la Mungu ni kwamba umwabudu, umtukuze yeye. Unakuja kanisani haujisikii kuabudu. Wakati wenzako wanasema, hey, naruka kama tai, wewe unasema hivi, hey, naruka, amepiga kinanda vibaya. Hiyo kodi umekosea brother. Umekosea hapo. Ungefanya hivi, kandamiza sana. Ongeza mikono. Alafu wewe mpiga gitaa, mpiga ngoma, ule unapiga kidi kidi kidi, ungepiga tiki tiki tiki, ningepata move ya kucheza. Kwa hiyo uko kanisani, uko unajadili kinanda, yule jamaa aliyeshika ile kamera ameishika vibaya, ungeishusha kidogo. Alafu yule dada pale amevaa gauni limekuwa refu mpaka miguuni. Kwa nini? Yaani kwako wewe umekuja hauna ibada ndani mwako. Umekuja kutathmini ya kwamba huyu mchungaji ametoka Sinza atatufundisha nini? Kwanza mwenyewe mweusi, mimi mweupe. Bwana asifiwe. Sema kanyoke uzi aka kaka kanasema nini? Mimi mweupe afu. Uelewi. Huna ibada ndani mwako. Hakuna mtiririko wa kitu kinachokuingiza kwenye mfereji wa kimungu. Bwana akusaidie sana. Hakuna. Ni Ibilisi anataka akucheleweshe. Bwana asifiwe. Akucheleweshe kwa sababu wachungaji, madhabahu hizi zina kawaida ya kuongea. Na zinaponena zinanena yaliyo yako, sio yaliyo yangu. Bwana asifiwe. Mimi kama mchungaji nimeanzia kuiombea hii ibada nikiwa nyumbani kwangu ili wewe upokee. Bwana asifiwe. Nimefunga nikamwomba Mungu na kwenda mahali pale, nataka wale watu wafanyeje? Alafu nakukuta wewe huwezi kupokea, ndio unatazama suti yangu, suti yake ya blue. Alafu ameanza akasema hajafunga tai. Angefunga tai pale angependeza.
Kwa wale mastylish wanafahamu. Unaanza kulijajia, unasema angevaa pale kwanza, hakuna alichometisha. Ukiangalia koti la blue, shati la rangi hii, kanda ueleweki. Huyu bwana amevaa vibaya. Unajiondoa kwenye mfumo wa ibada, unachelewa. Bwana asifiwe. Ni mbinu za ibilisi kukuondoa kwenye mfumo wa spidi ya kimungu.
Yes.
Nakuja kwenye ibada vyombo vinalia vibaya pale. Ningepewa nafasi ya dakika moja nikaenda pale kwenye switch nikafanya chini. Miaka fulani wakati napiga kinanda, siku moja nikaamka nimevimba. Ilikuwa ndio siku ya kwanza mimi nimevaa suti. Sasa nimekula suti yangu nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Kipindi hicho tulikuwa tuna suti fulani zilikuwa pana huku chini bwanga. Unalivaa afu na kakiatu kamefanya hivi. Bwana asifiwe. Sasa unakuja sasa siku hiyo nikiwa napiga kinanda hiki vizuri sana mpaka mkoa mzima walikuwa wanaamini huyu kijana ni hatari. Sasa siku hiyo mimi nimeamka asubuhi na vimba, nasema nimepiga kinanda hapa kanisani kwa miaka kadha. Miaka mingi nimepiga, hawajawahi kunipa hata 100. Napiga tu. Siku hiyo nikaamka, jamaa mmoja ananiambia sisi kanisani kwetu huwa tunalipwa. Tukigusa tu hivi ting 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 tunalipwa. Alafu nikijiangalia mimi ndo mwalimu namfundisha huyu anayelipwa. Alafu mimi hapa kanisani nikija napiga porojo na jalamba alafu naondoka vile vile ilivyo. Siku hiyo nikasema ndo ilikuwa siku ya kwanza nimevaa suti. Suti nyeupe nakumbuka. Nimekuja madhabahuni vile nikasema leo sitopiga kinanda. Nitakaa kiti cha nyuma. Nilikuwa nimezoea na wahi saa 12 kwa ajili ya kufunga vyombo, sikuwahi. Kwa hiyo wakahangaika, vyombo vikawa vibovu. Nikasema yes, watambue umuhimu wangu. Wanitambue tu ya kwamba nisipokuwepo hakuna kinachowezekana. Nimekuja nimechelewa wapendwa, nimevaa suti nyeupe, nimependeza mtoto wa kiume. Kula suti kali sana, nafika madhabahuni naingia, nikaona nikikaa kiti cha mbele wataniamsha akapige kinanda. Nikakaa kiti cha nyuma wananiamsha, nasema kama niko rohoni hivi. Niko rohoni na watizamia huko. Kaka mmoja kama mtumishi hapa kaamka kaenda kakaa kwenye ngoma. Kapiga ngoma watu wakamsifu Mungu ikaisha. Ikafika siku ya kwenda nilikuwa nafundisha kwaya, mwalimu wa kwaya. Naenda kufundisha kwaya siku hiyo nikawaza hapana, wacha nikae kwenye mitikasi yangu mpaka waseme yes. Si unaona Jumapili ibada haikwenda vizuri. Siku hiyo bwana mdogo wangu akanifuata jioni, kwani asubuhi. Akaniambia naomba nitengenezee kabiti fulani. Nikaingia kwenye kinanda kama hiki. Kipindi hicho vilikuwa vidogo, PSRS, PSR sio 550. Vidogo sana, sio PSRS, PSR. Nikapiga kina biti bovu, sema bovu. Sema bovu.
Bovu.
Si moyoni mwangu na nia mbaya. Tengeneza kitu cha ovyo ovyo kile kile, yule akaimba imba pale, naenda akafundishe. Kaenda, ilikuwa ni siku ya mazoezi, wakajifunza. Jumapili kama kawaida nikarudia ile ile suti. Sababu sinayo moja. Nayo moja, hata ningefanya nayo moja. Nikarudia ile ile, nimekuja nimeitinga pale kanisani. Nasimama namna hii sasa. Wanaambia piga kinanda. Mchungaji, niulize umekuaje? Nasema mchungaji, mimi napata tabu sana. Naugua sana kwa ajili ya ibada ya hapa kanisani. Lakini kanisa alifahamu kwamba mimi napata tabu. Ngoja nikae chini kwanza. Nisikilizie muone, je, inawezekana bila mimi. Siku hiyo kwaya ilisimama pale. Mimi nilikuwa ninatunga nyimbo. Hakuna siku walisema rudia rudia. Siku hiyo nyimbo ilipopigwa ili kwanza ina biti baya. Alafu nimetengeneza kwa makusudi mazima kabisa kwamba hili litakuwa baya, na mimi naamini ni baya. Lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu aliingia pale akafunika ule ubaya. Watu waliamka kanisa zima. Sasa wakicheza mimi najisikia kuchukia, natamani niamke pale nishike maiki niwaambie jamani hili biti ni baya. Ila wao hawasikii kwamba hili biti ni baya. Mimi najisikia vibaya. Natamani niende pale kwenye kinanda nikae niongeze kinanda kizuri, waseme angalau kile ni kizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambie kupitia pale nilijifunza kitu kikubwa. Wiki iliyofuatia hakuna aliyenikumbusha kwenda kwenye ibada. Hakuna aliyenikumbusha kupiga kinanda. Natoka hapo nikamheshimu Mungu. Nikasema huyu Mungu anaweza akatumia mawe yakazungumza.
Amen.
Anaweza kutumia yule ambaye unadhani azungumze akazungumza.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza kufanya chochote. Nataka nikwambie hii nira imewachelewesha wengi, na ibilisi kwa kujua ameifunga kwako kama mtego. Inakutesa asubuhi, inakutesa jioni. Anakunyanyasia hapo kwa sababu anajua ukitembea miles fulani utarudi nyuma, utaanguka na utashindwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo adui anatumia hiyo kama njia ya kukuondoa kwenye kusudi la nani?
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia. Alimwambia Ibrahimu, mtoto wako wa kwanza atakuwa nani? Wangapi wanajua mtoto wa Ibrahimu aliyekuwa ameahidiwa, mtoto wa ahadi wa Mungu anaitwa nani?
Isaka.
Alikuja nani?
Mwanzo alitangulia Ishmaeli.
Unaona sasa? Agano la Mungu linasema nani?
Isaka.
Isaka. Lakini aliyekuja ni nani?
Ishmaeli.
Ishmaeli. Unamkumbatia Ishmaeli, unampoteza Isaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kinachokuja haraka unakikumbatia ukizani ni sawa, kumbe unapoteza cha msingi zaidi nyuma yake. Binti mmoja akawa yupo kanisani kama hivi, kama wewe ulivyo kanisani. Akawa anawahi, alikuwa ni shemasi, anafanya mambo ya kanisani vizuri, lakini agano lake na Mungu ni kwamba Mungu ampe mwanaume, ampe mume. Sasa mume amechelewa. Siku moja akamkimbilia mchungaji akamwambia, mchungaji, hapa kanisani nikiangalia vijana wote wameoa, afu nimebaki mimi hapa peke yangu, ndio sijaoa, sijaolewa. Sasa hapa ndipo bakia mchungaji, mara popote nitakapoona mlango uko wazi, mimi nitaenda pale nitajichomeka mle mle, wakiniua mle basi nitafia mle mle, lakini walau na mimi nihesabike kwamba na mimi nimefanyaje, nimeolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchungaji akamwambia, mwanangu usifanye hivi. Huyu Mungu aliyekuchelewesha ana makusudi. Yamkini ungelishaingia kwenye ndoa mbaya, ungeshaingia kwenye mazingira mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, mchungaji, naumia. Kuna mama mmoja anaanzaga maombi asubuhi, kila akiomba anasema Mungu tupe ndoa. Sasa akisikia neno ndoa linamchoma moyoni, anadhani ni yeye anaambiwa. Kumbe mama anaomba tu, ana watoto wake nyumbani, wengine hawajaolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sawa na hapa naweza kuzungumza ndoa ukasikia kama nakusema wewe, hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilicho ulichokitarajia kifike, kikikawia moyo unafanyaje? Unaugua. Unaumia. Na Ibilisi sasa akishagundua unaumia, analifanya hilo kuwa nira, anakufungashana nalo, unatembea nayo maumivu, unashangaa kichwa kinaenda, unafika mahali sasa unazoelea hayo mambo, unasema hata nisipoolewa basi. Bwana asifiwe. Haleluya. Unazoea matatizo. Ibilisi ana hiyo kawaida ya kukufanya uzoee matatizo. Unamkuta mdada anasema ukiingia kwenye ndoa mwanaume asipokupiga huyo hakupendi. Nataka nikuulize, unaambiwa mwanaume asipokusabua makofi hakupendi. Umeshapigwa kofi zuri wewe? Kuna kofi la upendo. Mtu akuinulie hii mbata ya maana akubabue, aba, useme huo ni upendo. Bwana asifiwe. Ni upendo. Sasa Ibilisi anakufundisha. Anakuambia ya kwamba usipopigwa makofi wewe haufanyeje?
Upendwi.
Yule anakuambia kofi la mpenzi alifanyeje?
Eti aliumi.
Aliumi kweli, wewe umeshapigwa kofi. Unajua kuna makofi makadhaa. Kuna hili kofi la hivi ile wanasema inaitwa mbata. Aba, mtu anapiga sura nzima. Alafu kuna hii kerebu wanasema wanapenda sana kutumia wanajeshi. Ba! Piga pale hapo unasema kofi la mpenzi aliumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ibilisi anakuvalisha hiyo roho ya kwamba utembee nayo. Yaani utembee katika maumivu, utembee katika mateso. Anakuambia ni ndivyo ilivyo ili kusudi uishi hivyo. Wewe unaishi, tukija kanisani hapa tunaimba simama imara, lakini ukikumbuka nyumbani kuna makofi. Lakini Ibilisi anakuambia kofi la mpenzi aliumi. Alama ya kwanza, alama ya pili iko hapa, alama ya tatu iko hapa, alama ya nne kuna wakati anaweza hata akakuchomoa jicho. Nataka nikwambie usizoelee hiyo hali. Bwana asifiwe. Usizoelee hiyo hali katika jina la Yesu. Usizoelee hiyo hali katika jina la Yesu. Usizoelee hiyo hali katika jina la Yesu.
Amina.
Ibilisi anatengeneza lengo uchelewe, lengo mchelewe hapa kanisani. Anatengeneza mazingira ili kusudi kanisa lisiende mbele. Na nataka nikwambie kuanzia leo Bwana atakwenda kuinua watu. Kuanzia leo Bwana atakwenda kuinua kanisa hili.
Amen.
Usizoelee kuabudu watu watatu, wanne, watano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi hapa.
Mimi hapa.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Natamani niende nisimulie.
Natamani niende nisimulie Habari za Mungu.
habari za Mungu. Soma Biblia, kuna yule mama ambaye yeye alikwenda kusimulia habari za Kristo. Akaondoka kwenye madhabahu ambayo alikutana na Yesu pale kisimani. Akaenda, alikuwa na speaker. Jibu hakuwa nayo.
Hapana.
Alikuwa na mic kama hii?
Hapana.
Alikuwa na kinanda kama hiki?
Hakuwa nacho.
Hakuwa na chochote. Yeye alikwenda tu kuambia jamani, njooni muone yule aliyeniambia mambo yangu. Shuhudiaje ni kazi nyepesi. Unakaaje Januari mpaka Disemba afu tukikuangalia nyuma una hata uliomleta kanisani? Na kama umemleta ni mmoja ama wawili. Kuanzia Januari mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 hakuna ulichozalisha katika ufalme wa Mungu zaidi ya nywele zako zimeongezeka. Mungu akikuangalia na kuona wewe ni tupu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu. Anaangalia ya kwamba haumzalii nini? Matunda. Na Biblia inasema mti usiozaa ufanyeje?
Ataukata.
Atafanyaje?
Ataukata.
Unafikiri ni matunda hayo kama mwembe? Hapana. Anaongea kwamba kila mtu awe mwanafunzi wa nani?
Wa Kristo.
Wa Yesu. Aende kumzalia Bwana nini?
Matunda.
Matunda. Dada, uende ukashuhudia habari ya kwamba leo nimekutana na mchungaji alikuwa amevaa shati koti la blue. Ameniamsha nikashindwa kujibu, akaniambia nipige makofi. Nikafurahi nikacheka, njoo Jumapili ijayo, njoo uone kutakuwepo mchungaji wetu kanisani hata tuhubiria, njoo.
Amen.
Usikae hapa tu hivi hivi. Mwambie jamani, njooni kanisani kwetu kuna TV ile pale inakuonesha jinsi ulivyo. Na nyumbani mwenu inawezekana hata vioo mlivyo navyo vinawadanganya. Lakini ile kamera imepimwa, inakuonesha vizuri, ukismile inakuonesha. Unaona hapa mimi nimecheka. Unaona? Kile anachokifanya inanionyesha vizuri. Kioo chako yamkini kimetengenezwa kwa upana, kwa hiyo kinakuonyesha una sura pana. Sasa hata basi mwambie njoo kanisani kwetu tuna TV hizi. Tena inawezekana kwake ana chogo. Sisi kwetu kanisani kwetu tuna flat screen ndefu namna hii. Mwambie hata hayo. Mwambie tu hata hayo, njoo kanisani kwetu. Njoo kanisani kwetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo tu kanisani kwetu. Msibane mambo ya Mungu. Mtafika mahali, mnafika mbinguni, Mungu anakuuliza, anakuambia ile TV ilikuwa haikuhubiri kweli? Sema hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unakuja kuangalia watu wamefungwa na hii roho ya kucheleweshwa. Kuna mwingine anasema huyu aliyefungwa katika pepo la umaskini anafungwa, anasema tena bahati mbaya, ngoja nikwambie. Ukisoma Biblia hata shetani huwa anatumia maandiko kukukandamiza.
Yes.
Hili neno la Mungu hata Ibilisi kuna wakati analifunua. Si alilitumia kwa Yesu? Akumwambia Yesu kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Akusema hayo maneno.
Alisema.
Nasema uongo au ni neno la Mungu?
Alisema.
Alisema kama wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Jitupe Hapo akasema imefanyaje?
chini.
Imeandikwa hivyo ya kwamba atakuagizia malaika watafanyaje? Watakudaka.
Yes.
Sasa niambie, Yesu angekuwa ni bouncer kama mimi hapa au kama wewe, angesema kwanza mimi ni mwana wa Mungu, ngoja nijifanyeje?
Jitupe.
Leo hii tungekuwa na Yesu ametukomboa lakini anatembea hivi. Bwana asifiwe. Yaani ametukomboa lakini ni kilema. Bwana asifiwe. Kwa sababu si alitaka kushindana.
Mathayo 4.
Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Mathayo 4 sura ya tuanzie 8 nafikiri. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Unaona?
Nafikiri ngoja tuanzie hapa 6. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
Yes.
Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu katika jiwe.
Alisema imefanyaje?
Yes.
Imefanyaje?
Yesu Akamwambia.
Nani? Hapo hapo tu mtumishi.
Amen.
Kubariki.
Amen.
Kwanza nataka hapo hapo tu kwamba shetani naye alisema imefanyaje?
Imeandikwa.
Wewe imeandikwa unaitumia wapi? Wakati mtoto wako anaumwa, una andiko gani linakusaidia kwa mwanao? Kwamba Bwana, hili andiko hili litasaidia mwanangu mahala popote ambapo mwanangu atapita akiwa anaumwa, basi hili andiko litatoka kule nilitupe pale kama silaha, na mimi niseme imefanyaje?
Imeandikwa.
Utatumiaje? Unatumia yani nafasi uliopewa na Mungu unaitumia vipi kwenye maisha yako? Wakati biashara yako haiendi, una andiko gani la kukusaidia mwana wa Mungu? Au tumekaa tu kanisani tumezoelea tu kwamba ni hali ya kawaida ya kwamba nikipigwa makofi napendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema ya kwamba mkikupiga shavu la huku mgeuzie na
la kushoto.
Afu aliishia mambo, aliishia hapo hapo. Baada ya hapo kuna kingine kinaendelea pale.
Hapana.
Alisema akupige makofi haya Likija la tatu unatakiwa kufanyaje?
mawili. Kupunch.
Haleluya. Fanya tap ipite. Yaani ufanye lakini ya tano turudishiane bwana wewe, mimi sio mjinga kiasi hicho. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu limeandikwa. Unalisoma ukiwa umelala au umesinzia. Kwa nini uendelee kuteseka ya kwamba leo nimefungua biashara ya juisi, nimeianzisha leo na nimeleta sadaka yangu kanisani, lakini toka nilipoanza sijawahi kuona mafanikio.
Amen.
Sijawahi kuona nikitoboa.
Sasa anasema sasa nahamia biashara nyingine ya kuuza nguo. Unakwenda unazinunua Karume, umechagua nguo nzuri, na nguo ya kwanza unakuja unamletea mchungaji, baba ninakubariki. Alafu bado na zile zinabaki pale pale. Lazima useme sasa, Ibilisi umenipiga makofi haya ila tatu napangua.
mawili, Amen.
Imeandikwa.
Amen.
Imefanyaje?
Imeandikwa.
Imefanyaje?
Imeandikwa.
Imefanyaje?
Imeandikwa.
Dada, hebu sema imeandikwa. Utasema wewe tu mwenyewe, unaona aibu dada. Amen. Sema imeandikwa. Amen. Mungu akubariki kwa kusema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Natamani uelewe nguvu iliyopo katika neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Ya kwamba mnachelewa sio kwa sababu ni Ibilisi ameleka kakamba fulani unatembea nako na wewe unajiachia wapendwa, msikae hivyo. Unajua, ngoja nikwambie, kuna sehemu unaweza ukafanya biashara alafu ukiulizia watu wa pale wanasema wote wanaofanyaga biashara hapa huwa hawafanikiwi.
Kiwi.
Unaingiaje pale wewe sasa? Unaingiaje pale kufanya biashara? Na wote wanaofanya biashara pale hawafanikiwi. Sema bwana anaingia pale, unaingia pale na wewe utakuwa miongoni Mtumishi wa Mungu asubuhi amefundisha akasema sisi ni nuru ya nini?
mwao. Ya ulimwengu.
Tunapofika mahali kwenye giza tunaondoa nini?
Tunaondoa giza.
Pale mimi nilipofungua kanisa, ukizungumzia Sinza ndo ile. Siku ya kwanza tunaenda kufungua kanisa, tunaenda pale kufanya maombi, tunakuta wauza madawa ya kulevya na wauza bangi wamekaa pale mbele wanavuta ganja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu tumefika pale sisi tunaenda, jamani ndio nyie mnakuja kufungua kanisa hapa, sawa, Mungu akubariki. Wakatupa tano na maisha mengine yakaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tunaweza kuwa tuko kwenye ibada kama hivi, ukashangaa kuna mwamba yuko pale nje amelipuliza limemkolea kweli, alafu moshi unaingia
kanisani.
Sisi tunavuta. Usione hata hizi fulani ile tulizonazo. Huwezi jua. Bwana asifiwe. Huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tumepita kwenye mengi. Ndio maana nikasema watumishi wa Mungu mpaka wanafika mahali wamefanikiwa katika huduma ambayo Mungu aliwahangaikia, aliwaamini, utakuta kuna kitu alipoteza.
Amen.
Yakobo anabarikiwa na Mungu, unajua nini? Mguu umeteguka.
Yes.
Ukienda mbinguni utamkuta Yakobo ambaye mguu wake umeteguka anatembea hivi. Ule ni ushuhuda ya kwamba ukifika mahali useme Yakobo yuko wapi, anakuja mwamba mmoja anafanya hivi. Anasema ili apokee baraka ilitakiwa mguu ufanyaje? Utenguliwe. Lazima hii ni maanisha ya kwamba lazima upambane kama mtumishi wa Mungu kuhakikisha kile Mungu amekupa kinafika kwa staili yoyote. Mungu amekupa nafasi ya uchungaji, ya kuwa mchungaji, ni nafasi kubwa sana. Sio nafasi ya kufika mahali ukavimba ukasema na kushukuru Mungu. Ni nafasi ya wewe kuendelea kulala hapa madhabahuni kila siku, Mungu kulilia kwamba Mungu, kwa nini tunasali watu 17, 12, 20? Lazima nilie kwenye madhabahu yako.
Amen.
Lazima nilie kwenye madhabahu yako.
Amina.
Shetani hata kuhubiria hii huduma kwanza sio yako. Ni ya mchungaji. Ni ya mchungaji. Alafu anakuja kila kwambia ni kweli. Ni ya mchungaji na mke wake na familia yake. Sasa wewe unalala kwenye madhabahuni unajitesa bure. Lakini nataka nikwambie hakuna aliyefika.
Yes.
Mtumishi mmoja akasema miaka fulani wakati ninatafuta neema ya kuwa na upako niliokuwa nao, nikaamua kupambana. Nikakuta mchungaji fulani nikimuona naona ana upako mkubwa, ana kitu cha ziada kuliko mimi. Akasema nikaamua kujitoa. Anapoondoka kwenda nikasikia ana mkutano mahala popote, mimi natoka nyuma, nachukua nauli yangu. Alikuwa anaendesha baiskeli, kwa mkoani wanasema asekido. Anachukua baiskeli yake, anaendesha, anatunza nauli labda 100,000, alafu anapanda boti. Wakati mchungaji meli au basi, mchungaji amepanda kwa ndege, anapotua kule yule kijana anafika ndo anakuwa wa kwanza kupokea begi la nani? Mchungaji anamwambia wewe nimekuona wapi? Nimekuona Bukoba. Wewe nimekuona Mwanza. Anafika anamwambia mchungaji, mimi nataka nikwambie kitu ninachokitaka ni hiki ulicho nacho. Sitaki fedha yako, sitaki mali yako, kuna kitu Mungu amekupa, lazima ukiachilie kwangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna baraka lazima uiachilie kwangu. Na ukiachilia nitapata neema ya kwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Uachilie hiki ulicho nacho kwangu. Kwa hiyo popote pale alipo alikuwa anajitahidi. Wakati mwingine anasema sikuruhusu hata nguo za ndani zifuliwe na wale washirika wa pale. Mimi nilikuwa nakwenda kwa mchungaji asubuhi nagonga kong kong kong, mchungaji kuna koti lako chafu. Anambia mwanangu, ama mchungaji lipo chafu naomba nifue. Anafua, na huyu mtu ni mgeni wa mkutano. Kwa hiyo mchungaji anasimama kwenye mkutano. Siku moja mchungaji wakati amesimama akatoa huo ushuhuda akasema, yule kijana mnamuona mimi simjui wala hanijui, lakini Mungu amempa neema ya kutambua nilicho nacho. Na leo nataka nimuite mahali hapa. Mchungaji akamwambia toa, akatoa burunguta hela akampa, akamwambia mchungaji, mimi hela nazitafuta.
Sitaki pesa. Mimi nataka useme neno.
Amen.
Nataka useme neno. Mchungaji akasema hii imani mbona ni ajabu. Mchungaji akalia, akamkumbatia, akamwambia mwanangu, Mungu ni mwema. Leo hii tukizungumzia miongoni mwa wachungaji wenye power hapa Tanzania, mmoja wapo ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu alikipambania. Anakuambia nilipambana, nilifua, nikadeki, nikahangaika mchana na usiku, ninasikiliza redio, huyu mtumishi leo yuko wapi? Miaka ile, angalau miaka hii ungemweza kumsaidia wewe, una simu hapa. Unajua leo nani atakuwa wapi? Leo mimi niko hapa, hata mimi niliposti nitakuwa hapa. Kwamba nani, nani, nani.
Amen.
Wewe unajua kwamba fulani atakuwa sehemu fulani. Lakini yule hakujua. Kwa hiyo anasikiliza redio, anakwenda kanisani kwake, anasikiliza mwezi huu mchungaji, yuko sehemu fulani, anafuatilia nauli ya kama ni shilingi ngapi. Walikuja kukutana Mbeya, akiwa kwenye mkutano mchungaji ndo Mungu akamvuvia kile kitu. Nataka nikwambie hawa wachungaji mnaowaona kuna vitu wamevibeba na wanataka waviachilie kwa wanao ambao ndio nyie hapo.
Amen.
Wanataka waviachilie kwako.
Amina.
Wanataka waviachilie kwako.
Amen.
Ni wewe kuandaa moyo wako sasa na kujifungua, kujiondoa katika nira iliyokufunga.
Amen.
Na kupokea vile vitu.
Amina.
Usizoelee mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usizoelee vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usizoelee mambo. Usizoelee mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie madhara ya kusubiria jambo kwa muda mrefu. Nitaenda faster kwa sababu muda wangu umeisha, na nafikiri nikija kupata nafasi nyingine tutakuja kupata muda mzuri, nitakuja kunini kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mtumishi Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kutoka sura 32 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa pili, neno Bwana sema, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Amekawia kushuka.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu.
Hapo hapo tu mtumishi.
Amen.
Unaona hawa walimgoja Musa. Wakati Musa amekwenda wapi? Mlimani. Wakabaki chini, wanafanyaje? Wanamgoja. Walipomgoja kwa muda mrefu, mioyo yao ikafanyaje? Ikaugua. Ilipougua wakaamua kuunda miungu yao ili waiabudu. Ni mara ngapi umefungua biashara zimeshindikana, alafu anainuka rafiki yako anakuambia wewe unafeli kwa sababu haujaenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mara ngapi tumeanzisha biashara alafu haziendi? Umefungua kitu fulani alafu akiendi, mtu anakuja anakuambia oya, sikiliza, ili kusudi uolewe wewe natakiwa ujichomeke popote. Nikapigiwa simu na dada mmoja juzi, akaniambia mtumishi wa Mungu, nimechoka, sitaki tena kuolewa na vijana wa Kikristo, nataka Mungu anipe Muislamu wangu tu basi, tena mwenye ndoa hizi, mimi niwe mke wa tatu, nitavumilia kuishi. Amengoja akachoka. Huyu ni mwimba sifa wa kanisa. Ananiambia mambo kama hayo. Nikashindwa cha kuongea, nikakaa kimya. Namwambia nini? Alichongoja ameshindikana. Mimi mchungaji, mimi mwenyewe nimeshaoa, yeye hajaolewa. Ananiambia mchungaji, sasa hapa naachana na hizi porojo, mimi natafuta kijana mmoja wa Kiislamu anioe. Tena sio kwamba siweki vipingamizi. Wakati anaanza alikuwa anasema Mungu niletee mwanaume mzuri, handsome kama mtumishi pale, awe mweupe, awe vizuri. Lakini nafika wakati anaambia Mungu sasa napunguza masharti. Nilikuwa nataka mrefu, niletee hata akiwa mfupi kidogo sawa. Anaendelea tena mambo yanachelewa. Mungu nilikuwa nataka awe mweusi mweusi mnene. Baba Mungu naona muda unaenda, jua linazama, napunguza masharti tena. Sasa inafika wakati akiwe Mungu niletee yoyote yule maadamu anapumua. Maadamu anapumua Mungu uniletee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Niletee yoyote Mungu, niletee yoyote. Ndio maombi ya huyo mtu. Yeyote yule. Lakini mwanzoni alianza vizuri. Wanakuja vijana wanasema, huyu ana kazi. Tanilisha nini?
Naweza kutunza nywele zangu hizi. Koti langu hili unavyoniona ndivyo hivi unaniweza. Kwa hiyo wapendwa, nilitamani tu nikufundishe kwa urefu, lakini ashukuriwe Mungu, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia inatosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hebu sema inatosha.
Inatosha.
Sema mwiba.
Mwiba ambao ibilisi alichoma maisha yangu,
ambao ibilisi alichoma maisha yangu, ukanichelewesha, ninauondoa sasa.
ukanichelewesha, Ninauondoa sasa.
Ninauondoa sasa.
Ninauondoa sasa.
Hebu simama mahali ulipokaa kwenye kiti chako. Simama mahali ulipokaa. Tutazungumza na mchungaji. Takuja tufanye semina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tatoa hata siku 3. Takuja tufanye semina.
Amen.
Amini kuna kitu utapokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mwiba.
Mwiba Ulionichoma.
ulionichoma. Mwiba.
Mwiba Ulionichoma.
ulionichoma. Ukanisababishia kuchelewa.
Ukanisababishia kuchelewa.
Na uchomoa.
Na uchomoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote nilichokingojea.
Chochote nilichokingojea.
Kikachelewa.
Kikachelewa.
Na kiondoa kwangu.
Na kiondoa kwangu.
Sema tu kwa kinywa chako. Na kichomoa kwangu.
Na kichomoa kwangu.
Mahali popote ambapo.
Mahali popote ambapo Nilisimama kwenye nafasi Ambayo haikuwa sahihi.
nilisimama kwenye nafasi. ambayo haikuwa sahihi. Mungu nisamehe.
Mungu unisamehe.
Mungu nisamehe.
Mungu nisamehe.
Nafasi yoyote ambayo.
Nafasi yoyote ambayo Ibilisi anaitumia Nafasi ya kunionea.
Ibilisi anaitumia. kama nafasi ya kunionea. Kuonea maisha yangu.
Kuonea maisha yangu.
Mungu nisaidie.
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 Wote tuje mbele hapa. Njooni mbele hapa.